Nilikuwa nimepewa kazi na naibu waziri ya kukamilisha maunganisho mapya kwa wateja wa Stone Town Buswelu Mwanza. Mpaka sasa hivi tumekamilisha zoezi hilo na wateja wanaendelea kupata maji. Lakini pia kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza, tupo kwa ajili ya kutekeleza azma ya serikali ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Tunashukuru kwa hilo na tumeweza kulitekeleza. Sasa hizi wateja wanapata maji vizuri.
Tunaahidi kwamba miundombinu hii iliyokuja tutailinda kwa hali na mali. Vile vile tutakuwa tayari kulipia maji kwa wakati ili watu wengine ambao hawajapata hii huduma na wenyewe wapate. Maana tunapolipa surplus ile na yeye isaidie kulipia watu wengine waweke mbiu za maji. Kwa hiyo tunazidi kuishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iangalie na watu wengine, hizi huduma ni muhimu, watu wote wazipate. Kwa niaba ya watu wa Buteja tunaomba salamu zetu mfikishie Rais pamoja na waziri husika. Kazi walioifanya tunaiona, na watu walio chini yake tunaomba waige mfano huu. Inapokuwepo hishu fulani wafuatilie kama huyo aliyefuatilia, ametoka mbali, amefuatilia mara mbili. Kwa hiyo walio chini hapa na wewe waendelee kufuatilia matatizo madogo madogo, hapata kuwepo na malalamiko.
Tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Mbunge, tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Maji, tuwashukuru na viongozi wote wa idara ya maji. Mkurugenzi alikuwa akitutembelea kila wakati, mwanamama huyu. Tunapenda tuwashukuru sana, maji tumepata. Ahadi aliyoweka Mheshimiwa Waziri alipita mara ya kwanza na mara ya pili tena karudi kuhakikisha kwamba kazi inatendeka. Mi maji kwangu nimeshapata, kwa sasa ninaoga masaa yote. Napenda kuwashukuru viongozi wote mliotutua ndoo kichwani. Napenda kumshukuru pia Mheshimiwa Rais kwamba watendaji wake huku chini kazi wanatimiza vizuri.
Nimshukuru sana sana Mheshimiwa Rais kwa sababu Ilemela ina changamoto au ilikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini sasa hivi kadri siku zinavyokwenda changamoto ile inaenda inapungua siku baada ya siku, na tumeona wenyewe katika mtaa huu wa Buteja ambao tumeona maji yanavyotoka na presha kubwa. Rai yangu tu ni kwamba tunatambua bado kuna maeneo mengine ambayo hayajapata maji, kwa hiyo mgao utaendelea kama kawaida mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha. Kwa hiyo kwa ratiba ambayo nimeambiwa wamepanga ni siku 3 kwa wiki, alafu wanapata na watu wengine. Kwa hiyo niwaombe tu ya kwamba ukiona siku hiyo hakuna maji usilalamike kwamba hakuna maji, bali wanapewa wengine ambao hawana maji. Kwa sababu ratiba itakuwa imetoka, kila mmoja anajua. Niwaombe sana tuizingatie na tuifuate, kwa sababu bado mtawanyiko wa maji haujasambaa kote, bado mafundi wako site.
Niwapongeze wananchi, hongereni sana, kwa sababu kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mna haki ya kuomba huduma za kijamii katika serikali yenu, lakini kupitia mwakilishi wenu, na mlifanya hivyo. Na sisi msingesema, maanake inawezekana kuna taarifa zingine tunaweza tusizipate kwa wakati. Tutazipata lakini sio kwa wakati. Kwa hiyo tunaamini kwamba uwepo wenu, mmetumia haki ya kikatiba kuhakikisha kwamba mnajieleza na kuelezea changamoto iliyopo. Na hii maana yake ni nini? Kama wiki 2 zilizopita mmesema kuna changamoto ya maji na kesho yake tukaja na baada ya wiki 2 tayari mmepata maji, maana yake mna serikali sikivu inaongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Tumeelekezwa na Mheshimiwa Rais, sisi hatutohitaji kukaa maofisini kusubiri kero za wananchi. Tutazisikia huko huko na tutachukua hatua kama ambavyo leo mmeona. Kwa hiyo yote ambayo mnayoona haya sio maajabu ya Daktari Samia Suluhu Hassan, isipokuwa ni utaratibu wake wa kawaida wa kuhakikisha kwamba majukumu yake ni kuhakikisha Watanzania wote milioni 63 wanapata huduma ya maji safi na salama. Sisi tutaendelea kuwa wasikivu, sisi tutaendelea kuwa karibu nanyi, mlipo na sisi tupo, kwa sababu hakuna mbadala wa maji. Unaweza ukawa na mbadala wa nishati ya umeme, mbadala wa barabara, mbadala wa jambo jingine lolote, lakini hauwezi ukawa na mbadala wa nini? Wa maji. Kwa kufahamu hiyo na kwa muktadha huo, sisi tutahakikisha kwamba mbadala wa maji utakuwa ni maji, na tutahakikisha kwamba maji yanapatikana kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atatujalia.